Moja, mradi huu utatarajia kuongeza mapato mengi ya serikali kupitia kodi, mamlaka za serikali za mitaa pamoja na leseni mbalimbali na ushuru utakaokuwa unatolewa hapa. Kama tunavyofahamu, bidhaa yoyote iliyoongezewa thamani inayouzwa na kununua na kununuliwa huwa inalipa kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo biashara kubwa itakayofanyika hapa, ambayo biashara yote itakuwa na malipo ya risiti ya EFD, tunatarajia kukusanya VAT katika mapato hayo. Lakini ni matarajio yetu pia kwamba wafanyabiashara waliko katika kituo hiki watakapopata faida watakuwa wanalipa kodi za mapato. Na wakati tunafanya mzunguko hapo awali, nimefurahi kusikia kwamba Mamlaka ya Mapato pia watakuwa na ofisi yao katika eneo hili kwa ajili ya kuwasaidia, kuwaelimisha na kuwawezesha walipa kodi wote watakaokuwa hapa. Lakini umuhimu wa mradi huu, sababu ya pili ni ajira. Kama nilivyosema hapo awali, ajira zaidi ya 5,000 zilikuwepo wakati wa ujenzi wa kituo hiki. Ajira za moja kwa moja zaidi ya 15,000 zitakuwepo wakati wa uendelezaji na biashara itakayo ikifanyika hapa. Lakini pia ajira zisizo rasmi zaidi ya 50,000 katika mnyororo mzima wa thamani wa uletaji wa bidhaa, uuzaji wa bidhaa nje ya nchi, lakini pia katika biashara itakayokuwa ikifanyika hapa na huduma za kusaidia biashara ile. Sababu ya tatu ni kwamba mradi huu utachangia sana ukuaji wa uchumi. Utaongeza matumizi kama nilivyosema, si tu ya huduma na bidhaa, lakini pia huduma nyingine za kilogistics ambazo zitakuwa katika eneo hili. Sababu ya nne ni ukuzaji wa mauzo ya bidhaa za Tanzania nje. Mradi huu hauhusiki tu na kuleta bidhaa kutoka duniani ili kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kufanya biashara kwa urahisi na kuuza katika nchi za Afrika Mashariki, lakini tunatarajia kwamba bidhaa za Watanzania ambazo zinakwenda nje ya nchi zipate soko kupitia wafanyabiashara walioko katika eneo hili. Kwa hiyo ninaomba kutumia pia wito huu kuutangazia umma kwamba mfanyabiashara yeyote na mwekezaji yeyote wa Tanzania ambaye anahitaji kupata soko la bidhaa zake nje aje katika mamlaka yetu ya Tiseza, aje katika kituo hiki, atapata msaada wa namna ya kupeleka bidhaa zake. Kariakoo haiwezi kufa. Serengeti ni moja ya mbuga za wanyama za kale sana nchini kwetu, lakini kufunguliwa kwa mbuga nyingine hakujafanya watu wakaacha kwenda Serengeti au kuithamini Serengeti. Ina upekee wake. Kariakoo pana maduka zaidi ya 30,000. Hapa Ubungo ni maduka 2,060 ikiwa yatajaa yote kwa 100%. Haifiki hata 10% ya Serengeti. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu watu wote ambao wanahisi kwamba kunaweza kukawa na changamoto yoyote itakayoikumba Kariakoo kutokana na kituo hiki. Na hizi hofu si mara ya kwanza, ziliwahi kuwepo wakati Mlimani City inafunguliwa na mwaka 2010 kwamba inawezekana watu wakaacha kwenda huko. Lakini pia kuna maendeleo yaliyotokea Sinza kwenye upande wa maduka mengi sana, watu wakawa na hofu kwamba Sinza, Kinondoni, Mwananyamala inaweza ikaondoa momentum ya Kariakoo. Lakini hata ile development ya Mwenge pale. Kwa mtazamo wangu wa kiuwekezaji, kituo hiki hakina ushindani wowote na Kariakoo. Is a completely different kind of offering pia. Ni aina tofauti kabisa ya bidhaa. Na mimi kwa mtazamo wangu, na ndio maana pale mwanzoni nikasema kitu ambacho wenzetu wa Ubungo wamekifanya kinatakiwa kuwa chachu kwa manispaa nyingine. Kunatakiwa kuwa na vituo kama hivi kila wilaya. Kinondoni wafanye, wenzetu wa Temeke wafanye, wenzetu wa Kigamboni wafanye. Ni kitu ambacho kinaongeza thamani ya biashara katika mji na kuongeza thamani pia ya ile Serengeti yetu pale Kariakoo. Na nina uhakika tukija kwenda kwenye takwimu za watu waliochukua maduka hapa, mtakuta 70%, 80% ni watu walioko Kariakoo. Kwa hiyo wanajua kabisa kule tutafanya biashara ya aina fulani, na hapa ambako mmetuwekea EC Basi tutawapiga bei tofauti kidogo. Kwa tuwaondoe hofu Watanzania wote, tuwaondoe hofu wale wapenzi wa Kariakoo ikiwemo mimi mwenyewe kwamba Kariakoo shall never die.
Sisi dhamana yetu hapa tumeweza kutoa ardhi, kwa hiyo amefanya upangishaji ambapo kwa mwaka kwa sasa hivi baada ya mradi kuanza kutekelezwa tunatarajia kukusanya pango la kodi ya bilioni 1 kwa mwaka, na ukiacha hiyo tunatarajia pia kukusanya fedha kutoka kwenye chanzo cha leseni ambacho tunatarajia kukusanya zaidi ya milioni 500 kutoka eneo hili. Kwa makusanyo ambayo tunatarajia kukusanya karibu bilioni 1.5 si haba kwa halmashauri. Fedha hizi ndizo ambazo tunazipeleka kwenda kutoa huduma kwa wananchi, zinaenda kujenga madarasa, zinaenda kujenga barabara, zinaenda kujenga vituo vya afya ambazo kwetu sisi kwa kuruhusu mradi umeweza kutuongezea chachu ya maendeleo. Lakini eneo la pili ambalo tunapenda kushukuru, tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kati ya taasisi na wadau wote wa maendeleo, tukianzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwepo, wamekuwa wakitoa ushauri mbalimbali namna ya kutekeleza, na hatimaye tumeweza kufika safari yetu ya kukamilisha mradi.
This project with 75,000 square meters construction areas, we accommodate more than 2,000 shops and units. So later on, you can also, we welcome you to go and visit those shops. Some of the shops has already started the business. So also use this opportunity, I would like to use Kiswahili. Tunasema ni furaha kubwa pia kutangaza kuwa baadhi ya maduka ya EACLC huku Ubungo yameshaanza kufanya biashara kwa mafanikio, huku shughuli zikizidi kuendelea kwa kasi. Zimebaki chache dukani nafasi. Kwa hiyo tunawashauri mukimbilia kuzichukua kabla hazijaisha.